Ndugu wanahabari, kwa kuwa sasa mikusanyiko inazuiwa kwa sababu ya kasi ya maambukizo ya Uviko 19 yaliyoshika kasi tangu Februari mwaka huu, tunapenda kutoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba usawa unazingatiwa katika utekelezaji wa zuio hili. Kama chama tunakubaliana na mpango wowote wa kupambana dhidi ya janga la corona, na huo ndio msimamo wa chama cha wananchi CUF tangu kuanza kwa maradhi haya zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Tunaunga mkono kutumika kwa njia zote za kitaalamu ikiwa ni pamoja na kuzuia mikusanyiko isiyo lazimu. Lakini si ajabu kuona kwamba mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba katika kuonyesha kielelezo kwamba yeye binafsi anapambana kuhakikisha taratibu na kanuni zile zinazofahamika kwamba ndio za kupambana na ugonjwa huu zinatumika, yeye binafsi anatokeza akiwa wa kwanza katika tukio muhimu la hiari la kupata chanjo dhidi ya corona, kama alivyozoea kujitokeza mbele wakati wa harakati zote za kudai haki zinazolazimu kujitoa mwanga kama maandamano tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi hapa nchini. Hata hivyo, janga la corona lisitumike kukandamiza demokrasia nchini, kuzuia mikusanyiko kwa wapinzani na kuacha mikusanyiko inayohusu CCM na serikali ikiendelea ni kuishangaza jamii ya wanadamu popote duniani. Je, virusi vya corona vinabagua aina ya mikusanyiko? CUF chama cha wananchi kinasisitiza yafuatayo yafanyike. Kwanza, Rais Samia Suluhu Hassan atangaze rasmi kwa kinywa chake kwa kuzingatia katiba ya nchi na sheria ya vyama vya siasa, sheria hii, katiba ile iliyomweka madarakani na aliyoapa kuilinda, kwamba mikutano ya hadhara ni haki kwa vyama vya siasa. Pili, Rais Samia Suluhu Hassan afanye hima kukutana na viongozi wa vyama vya siasa kwa pamoja ili kuzungumzia mustakabali wa taifa hili kisiasa na kidemokrasia. Kikao hiki cha Rais Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi kukutana na viongozi wenzake wa vyama vya siasa hapa nchini katika kuhakikisha haki inatendeka, wale wote wanaoshikiliwa magerezani kwa sababu za kisiasa ama zinazotokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 au zinazotokana na harakati za siasa baada ya hapo, tunatoa wito kwa Rais Samia Suluhu Hassan aingilie kama alivyoingilia mashtaka mengine ili hawa watu waachiliwe. Tunafahamu kuna mamia ya wanachama wa chama cha wananchi CUF mkoani Lindi, ikiwemo Liwale, ikiwemo Lindi, ambao wanashikiliwa magerezani kwa kubambikwa kesi mbalimbali ikiwemo kesi za uhujumu uchumi, lakini sababu yake ni hali iliyojitokeza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 katika jimbo la Liwale na katika maeneo mengine ya nchi yetu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.